As smooth as a private jet.
Ni majira ya saa 2:30 asubuhi na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kiwanja cha ndege cha kimataifa Kilimanjaro ari maarufu KIA.
Colins, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Ndio.
Pole na safari.
Ah, asante.
Mambo yako?
Safi sana.
Mashindano kwa kifupi kabisa yalikwendaje?
Imekuwa safi sana. Nimepata nafasi ya 4 alafu nimefurahi sana.
Wakianza safari yao ya kuelekea jijini Marrakesh nchini Morocco Oktoba 22 mwaka 2024, vijana wa Arusha, vijana wa Ngarenaro walipewa jukumu adhimu, akramu na muhimu kuiwakilisha ardhi ya Tanzania katika mashindano makubwa ya kimataifa ya mbio za pikipiki ya Afrika. Na leo Oktoba 30 mwaka 2024 wanarejea nyumbani.
Tunashukuru kwanza kwa kufika hapa. Tunashukuru zetu ziende kwa Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufikisha salama. Namshukuru pia na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutugharamia na kutufikisha hapa mpaka tumerudi salama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametusimamia vyema mpaka sasa. Kwa kweli changamoto tumekutana nazo nyingi, tumejifunza mambo mengi, lakini tutazifanyia kazi kutokana ndo mwanzo, na naamini tutafanya vizuri tutapozifanyia kazi zaidi.
Cha kwanza mimi nashukuru kwa kufika tu Morocco, nimejifunza vitu vingi sana nisingeweza kujua hata ningefanyaje pasipo kufika. Cha kwanza traki, cha pili jinsi gani wakati unaendesha pikipiki inatakiwa ukae.
Safari moja huanzisha safari nyingine. Safari ya Morocco pengine inaweza ikaanzisha safari nyingine zinazofanana hizi.
Tumepata mafunzo mengi, tumejua vitu nyingi na wamerudi kuwa riders ya kiwango ya juu sasa, lakini wameshaona international competition ikoje huko. So kwa wengi ilikuwa mara kwanza kutoka nchini kwenda kucheza motocross kwenye nchi nyingine tofauti na Tanzania, na walifanya vizuri sana, na tunashukuru sana kwa uwezo huo ambayo ilitolewa na Rais Samia na Paul Makonda.
Na hii ni Kadoshi TV ambayo imekuwa mguu kwa mguu na timu hii ambayo ilikuwa Morocco katika mashindano haya makubwa ya kimataifa ya pikipiki. Kadoshi TV, always on time. Ciao.